Makao haya ni msaada, lakini serikali lengo lake ni kujielekeza kwenye maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameiunda hii wizara ili mwisho wa siku tupunguze au kuondosha kabisa haya mambo yanayochochea watoto kutoka kwenye makazi yao kuja mtaani. Inakadiriwa kuwa hadi sasa idadi ya makao ya watoto yaliyosajiliwa hapa nchini yanafika 279, ambapo kati yake makao 102 yanaendeshwa bila usajili halali. Watu wameamka tu wakatengeneza makao wakaanza kuyaendesha. Sasa hii sio sawa, kwa sababu lazima yasajiliwe ili wapate elimu, wapate mafunzo na miongozo na wazijue sheria, ili yale malezi ya wale watoto yawe kwenye mikono salama zaidi. Mnamo mwezi Februari 2022, wizara ilitoa maelekezo kwa makao yote ambayo hayajasajiliwa kuhakikisha yamesajiliwa kabla ya mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu. Tunashukuru mwitikio wa maelekezo haya umepokelewa kwa wamiliki waliokuwa wanaendesha makao haya kwa uzuri, wamepokea vizuri maelekezo haya, na hivyo tunatarajia kupunguza kwa kiasi kikubwa uwepo wa makao ambayo hayajasajiliwa hapa nchini. Kimsingi, wizara inataka kuhakikisha kuwa makao yote ya watoto hapa nchini yanasajiliwa na kupewa leseni ya kuendesha makao hayo. Hivyo tunasisitiza wale ambao bado hawajawasilisha fomu zao au maombi yao ya usajili wafanye mara moja kuepuka usumbufu ambao unaweza ukawapata kwa mujibu wa sheria. Huenda wakawa wanafanya kazi njema, lakini lazima kazi njema ifate taratibu zote stahiki. Hakuna shirika lolote litakaloruhusiwa kuanzisha na kuendesha makao ya watoto bila kuwa na leseni ya uendeshaji kutoka kwa Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Na katika uendeshaji huo wa makao haya, maslahi ya mtoto lazima yawe kipaumbele katika kufanya maamuzi au katika kushughulikia matatizo ya mtoto. Niseme, mara nyingi ni katika makao haya ambayo hayajasajiliwa ndio tunakutana na visa fulani fulani vya watoto kulelewa sivyo ilivyo. Kufika tarehe 20 mwezi wa 4 2022, tunaporejea baada ya sikukuu hizi za Pasaka, Kamishna wa Ustawi wa Jamii, kama kuna mtu hajamaliza mchakato wa usajili, naomba orodha yake mezani tufanye maamuzi mengine, kwa sababu muda umetolewa. Kama mtu alikuwa na nia alitakiwa awe amefanya, kama hajafanya huenda ana kusudi lake, ili asifikiwe na miongozo na taratibu tunazozitaka, ili tuende kwenye hatua nyingine sasa ya kupeleka mashtaka ya ukosefu wa sheria ya malezi ya watoto.